Wakazi wa Mombasa, jina langu ni Rabin na mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo. Na kwa sababu ya amri yake na kwa sababu anastahili, tunawahubiria neno lake hapa leo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 6 hadi 8. Nami sasa ni kwa sababu ya tumaini langu katika lile ambacho Mungu aliwaahidi baba zetu, ninashtakiwa leo. Hii ndiyo ahadi makabila yetu 12 yanatarajia kuiona ikitimizwa wanapomtumikia Mungu kwa bidii usiku na mchana. Ee Mfalme, ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hili. Kwa nini yeyote miongoni mwenu anafikiri kwamba ni jambo lisilosadikika Mungu kufufua wafu? Nasoma tena mstari wa 8. Paulo anajitetea mbele ya Mfalme Agripa akisema anashtakiwa kwa sababu ya tumaini lake, akisema hili swali: kwa nini yeyote miongoni mwenu anafikiri kwamba ni jambo lisilosadikika Mungu kufufua wafu? Maneno ya Paulo haya, Wakristo wa kwanza hawa wameshuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo. Wamemwona yule aliyesulubiwa, na yule aliyesulubiwa amefufuka, na wamemuona na wameamrishwa wahubiri neno lake. Wameamrishwa watangaze kwamba kuna yule aliyeingia kaburini na amefufuka na hatawahi rudi pale tena. Wa kwanza wa kufufuka kutoka kwa wafu. Kuna wengine hapa leo wanasema huyu Yesu hakukufa, ilikuwa Yesu fake aliyekuwa hapo mbele. Wengine wakona ni kama kwamba hakuna Yesu mwenye alikufa. Walifikiri ni yeye, lakini haikuwa yeye. Lakini hii ni hadithi iliyotokea miaka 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 miaka. Wayahudi wenyewe wanakiri kwamba walimuua Yesu, lakini wanafunzi wake wakaiba mwili. Wayahudi wanakiri hivyo hadi leo, wanakubali walimuua. Warumi wenyewe pia wanahistoria wao wanakiri kwamba walimuua huyu Yesu, walimuweka msalabani huyu Yesu, wanakiri. Kwa hivyo hao wanaosema kwamba Yesu hakufa, mimi sijui hiyo hadithi ilitoka wapi, baada ya miaka 600. Wale wa miaka 500 wa kwanza mbona hawakusikia hiyo story? Lakini ukweli una njia ya kujidhihirisha. Ukweli una njia ya kujionyesha. Kwa sababu wale waliokiri kwamba huyu Yesu alikufa na akafufuka na wakamuona, tazama nini iliwafanyikia. Walipelekwa kwenye palaces, wakapewa pati, wakapewa cheo. La hasha, walitupwa kwenye gereza, wakapigwa viboko, wakapelekwa mbele ya wafalme, wakashtakiwa mambo ambayo hawakufanya, wakateswa kabisa, wakaambiwa nyamazeni ama tutawatesa zaidi. Wakasema fanya vile mtataka, lakini ndo alikufa akafufuka na tumemuona. Na tumemuona. Wengine hata wakifanya mipango ya uovu, tuwe hapa watu wa sita, tupange uongo. Rafiki yangu wa kwanza akishashikwa, akishapigwa jela, mimi natoroka. Lakini hawa wa kwanza jela, vita nini, wa pili akasema nitahubiri nimemuona Yesu. Ukweli una njia ya kujionyesha. Soma hadithi ya hawa, wako tayari kufa kwa sababu ya huu ushahidi. Afadhali wakatwe vichwa, lakini watasema Yesu amekufa na amefufuka.
Sadiki. Msikize Paulo tena. Kwa nini mnafikiri ni jambo lisilosadikika kwamba Mungu anafufua wafu? Mnadhani ni jambo la ujinga? Kwani hamjui Mungu ni nani? Mnaona ni jambo ngumu sana kwamba Mungu anafufua wafu? Mauti ni mfalme wa ulimwengu. Wengi wanaongozwa na mauti na hata hawajui, hawajui. Biblia inakiri kwamba wengi, na hata si wengi, wote ni mateka, ni watumwa wa haya mauti. Kuna kijana ameketi hapa, kuna kijana ameketi hapa, hata amini kwamba kuna Mungu. Anaishi maisha yake, anaishi maisha vile anavyotaka. Maisha yake, ana raha zake ambazo anazipenda na zinamuongoza. Apate pesa zake, anywe kinywaji chake, apate pesa zake, atafute wasichana hapa na pale. Pengine hata kule kazini ni mtu mzuri, anafanya kazi yake sahihi, watu wake kale kazini wanampenda, familia yake inampenda, anatuma pesa kidogo kwa baba pale, anatuma pesa kidogo kwa mama pale, anampenda kabisa, kazi anaifanya ni safi, ajibakishie yeye, hana shida, amelelewa vizuri, abakishwe tu yake ndogo, anunue pombe yake, abakishe yake kidogo ya chakula, yeye yuko sawa. Marafiki zake wanasema wewe ni muungwana. Ana tamaa ya kuzidi, yeye ni mwanabiashara, pengine hata ana familia. Ameketi hapa leo, lakini akisikia mambo ya kifo hayo hayataki. Ameona kifo katika familia yake, ameona kifo, ameona amempoteza rafiki wake, amekumbuka yule rafiki aliyempoteza, amekumbuka baba, mama, kuka, shosho, amempoteza na anakumbuka alivyoona hiyo sanduku na akaona ni kitu hawezi fanya chochote. Hataki kufikiria mambo ya mauti. Mambo ya mauti yanamshtua, hata kama akubali ama anakubali, hayapendi kabisa, hayafikirii. Anasema hapana, hiyo huwezi fanya chochote wewe, tuishi maisha tupate ile raha yote tunaweza pata, kwa sababu kifo kinakuja, tupende tusipende, kinakuja. Nitafanya nini? Hakuna chochote naweza fanya, naweza ishi maisha tu nipate ile raha yote naweza pata. Kama mtoto yule mwenye anapelekwa kwenye pati pale, anaambiwa baada ya hapa unarudi pale nyumbani, unarudi kula chakula cha kawaida. Anasema wacha nikule kila kitu, nikule sausage, nikule hii, nikule hii. Anajijaza akisema sasa nitafanya nini, pati itaisha. Anarudi nyumbani akitapika, amejijaza hata sumu. Kile ambacho kilikuwa kizuri kwake kinakuwa ni kama sumu. Maisha ya huyo kijana, huyo kijana ameketi hapa leo, anajijaza na uongo wa dunia, anajijaza na raha za dunia hadi anatapika. Amesema atafanya nini? Kifo kinakuja, apende asipende, lazima atapoteza. Atafanya nini? Lakini hata ajaribu kukitoroka vipi, mara kwa mara mawazo ya hayo mauti yanampata. Ameketi kwa chumba peke yake, movie zote zimemboa, ameboeka kuangalia televisheni, hiyo simu imemuudhi. Ameketi pale chini, mara tu akamkumbuka rafiki yake aliyekufa kwenye ajali, akakumbuka na akakumbuka hata yeye anaenda huko, akakumbuka, akagundua ubinadamu wake, Akagundua unyonge wake, na hapendi kusikia hivyo, hapendi kusikia hivyo. Wewe rafiki yangu uko wapi? Njoo twende kilabuni bana, njoo unipigie story, nifikirie chochote lakini si haya. Anapata mawazo ya mauti yanamshtua, anajaribu kutuliza. Alifunza kuhusu Mungu akiwa mtoto, lakini akasema mi sioni Mungu, mi siamini kuna Mungu. Anataka kusema kama vile sikumbuki vile ambavyo nilikuwa kabla ya kuzaliwa, hata nikikufa nitakuwa ni kama sikuwa, nitadisappear, nitaenda tu, nitadisappear nikuwe ni kama hata sikuwa. Lakini dhamiri yake inamwambia lasha, lasha, uliumbwa. Tazama dunia, tazama bahari, tazama ndege, tazama farasi, tazama punda, tazama akili yako, tazama mwili wako, uliumbwa. Kuna roho, kuna roho. Dhamiri yake inamwambia hautadisappear, una Mungu wa kujibu mbele yake. Sitaki kufikiria. Usingizi unamtoroka. Mtazame huyo kijana ameketi hapa, huyo kijana thawabu yake yote iko katika hii dunia, mazuri yake yote yako katika hii dunia. Kwa hivyo mauti kwake ni threat, inamwambia utapoteza hiyo yote. Umepata wasichana 10, hauwezi wabeba. Umepata bilioni 3, hauwezi ibeba. Umekuwa president of the United Nations, unaiwacha nyuma, hakuna mali unaenda nayo. Amezima hizo fikra zote, anaongoza maisha ya hofu kwa sababu thawabu yake yote iko katika hii dunia. Anaogopa wale wanaoweza kumwangamiza mwili. Anapotembea katika bonde la kivuli cha mauti, lazima aogope, lazima ataogopa, kwa sababu thawabu yake iko katika hii dunia. Atembeapo mbele ya mauti, yule ambaye anamthreaten, yule ambaye haelewani naye, anaogopa, lazima aogope. Yeye kwake anafikiria ana roho, anakataa kumwogopa yule anayeweza kumwangamiza roho. Ameishi maisha ya hofu, ameishi maisha ya kuhepa, lakini pende asipende, amepata kansa, amepata ugonjwa mbaya, ameketi pale kitandani, anaona kifo ndio hichi kinakuja, nimeitoroka lakini ndio hii hapa, hakuna kuitoroka anymore. Anatazama nyuma maisha ya raha aliyoishi, anatazama maisha aliyoishi, na apende asipende, akitazama anaona ni kama nime waste my time, I have wasted my time. Hii kazi yote nimefanya inanisaidia nini saa hii? Nimeua watu nipate hii mali, inanisaidia nini saa hii? Nimetesa watu, nimedanganya, nimeumiza, lakini saa hii imenisaidia nini? Imemsaidia nini? Ako hapo anaangalia. Huyo kijana ameketi hapa, lazima tutakitazama hii mauti sisi sote, tupende tusipende.
Lazima tutakabiliana nao. Dunia yenyewe inatutangazia kwamba lazima. Wengine wamejiundia hadithi hadithi za kutuliza dhamiri yao. Wacha nikwambie kuhusu kijana mwingine, hata yeye yuko hapa, hata yeye yuko hapa, ana hadithi za uongo amezijaza akilini, ana hadithi za uongo. Ameambiwa ukikufa utakuwa hapo ukijiangalia, utajiangalia ukizikwa, utaulizwa maswali, na hakuna hata mmoja ambaye amewahi rudi mwenye anajua, hajui hata mmoja amewahi rudi kutoka huko. Unakuja pale unamuuliza, utatazama ukizikwa na ukikufa kwenye bahari? Anasema ukikufa kwenye bahari unaenda ahera, ukitafuniwa na simba unaenda ahera. Basi wacha nikuwe baharia mimi, wacha nikuwe baharia kama hiyo ndio ukweli. Kama tiketi ya kwenda ahera ni kukufa baharini, si kila mtu akuwe baharia basi. Watoto wetu wapelekwe wakuwe manahodha pale, waende pale watafunwe na masimba, waende ahera direct. Ana hadithi zake, lakini hata kama hizo hadithi zake ziwe za kidini, hata anapata kwamba bado hiyo kifo kwake ni hofu, bado ni hofu, bado kinamwogopesha. Anasema anamjua Mungu, anasema anajua sheria ya Mungu, lakini hajapata kumjua yule Mungu mtukufu, yule Mungu mtakatifu, yule Mungu ambaye ni nuru pekee na ndani yake hakuna giza hata tone. Hajapata kumjua Mungu kama huyo, Mungu asiye na uharibifu hata kidogo, Mungu asiyeweza kufa, Mungu wa milele. Hajapata kusimama mbele ya Mungu huyo. Anasema kwamba anajua sheria za Mungu, amefunzwa akiwa mtoto, akiwa mchanga. Alikuwa na juhudi nyingi huyo kijana kufuata hizo sheria za Bwana, alikuwa na juhudi nyingi sana, lakini anapozidi kuwa anapata ana tamaa kali ndani ya roho yake. Tamaa ndani ya roho yake inapigana na hii sheria aliyofunzwa. Tamaa yake inataka kutimizwa. Anatamani sana mambo ambayo si halali, anabaki akihofia kifo. Ameachwa aongozwe na tamaa zake. Anasema sasa sina kitu ninaweza fanya, imebaki sasa tu ni balance, nihakikishe hata kama ninafuata tamaa zangu, nihakikishe nafanya vitendo vya wema ili vibalance out, ndio nikienda pale nipimwe, nipatikane vitendo vyangu vizuri vimezidi. Anahofia kifo, hajui kitampata siku gani. Anasema oi, inaweza nipata na sijaomba sala mbili, inipate na sikufunga jana, alafu ibala oi oi, ambayo anafikiri namtia uhuru inakuwa ni mzigo, ni mzigo. Kila siku lazima ahakikishe oi, lazima ni balance. Oi, sijasali leo, oi, sijafanya hivi, oi, kwa sababu amesema kuna tamaa fulani zimeniweza, siwezi pigana nazo hizo, ni zimeniweza hizo. Sasa nihakikishe sasa ni balance. Dini yake imekuwa mzigo kwake, dini yake ni mzigo mzito.
Oi, muda unaisha. Oi, sijasali jana, kuna mwaka sikusali yote, nitafanya nini? Nihakikisha ni balance haraka, wacha niende nitoe mali yangu. Hata yeye mateka, mateka wa mauti yeye pia. Huyo kijana anasema huyo pia hiyo ameketi wapi? Ameketi hapa. Na wote wanatamani uhuru, wote wanatamani uhuru. Roho ya binadamu inatamani uhuru, inatamani kuamka asubuhi ikiwa na raha, ikiwa na amani. Watafanya nini? Nakwambia wende wamsikilize yule ambaye ameonja uhuru, na hakuna yule aliyeonja uhuru ila yule ambaye yuko ndani ya Yesu Kristu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Je, mnafikiri ni jambo lisilosadikika kwamba Mungu anafufua wafu? Kuna yule ambaye haogopi kifo kwa sababu ameamini yule aliyefufuka. Nenda kamuulize huyo, nenda kamuulize huyo, sikiza jambo atakalokuambia. Atakwambia tumaini langu si katika sheria. Nilisikia sheria ya Mungu, lakini nilipoisikia ikaja kwangu na ikanihakikishia kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwamba mimi nimepotea. Nilisikia usiibe na nikatambua kwamba moyo wangu una tamaa ya wizi, moyo wangu una tamaa ya fedha, moyo wangu una tamaa ya uzinzi, moyo wangu una tamaa wa mengi ambayo sifai kutamani. Sheria ilinihakikishia kwamba nimepotea, na sikunihakikishia tu, hiyo sheria pia ilichocha ile dhambi iliyo ndani yangu ili nikuwe mwasi zaidi. Katika kuniambia usizini, nikapata kwamba moyo wangu unataka kuasi, moyo wangu unataka kuzini. Katika kuniambia usitakie wengine mabaya, moyo wangu ukasema sasa ndio tutafanya hiyo. Sheria haikuniokoa, ilinionyesha kwamba ninahitaji wokovu, ninahitaji kuokolewa. Mimi ni mchafu, mimi nimepotea, mimi ni mfu, lazima nifufuliwe. Ninapojaribu kutenda chochote njema, napata ninashindwa, napata ubaya uko hapo pamoja nami. Ubaya uniwachi, ninataka uniache, lakini hauniachi. Uko na mimi hivi. Oh, nifufuliwe, oh, nifufuliwe tafadhali, mimi ni mfu. Nikapata kumsikia yule anaitwa Yesu Kristo, nikamsikia akisema kwamba mimi ni ufufuo na mimi ni maisha. Ufufuo ni mimi, maisha ni mimi. Nikamsikia, nikamtazama, nikamwangalia, nikamtambua, nikaona hakika kwamba huyu si mtu tu, huyu si mtu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu yuko sawa na Mungu, huyu ni mtukufu wa milele, huyu ni yule asiye na uharibifu wowote, huyu ni yule asiyeshindwa na dhambi, huyu ni yule mtakatifu kupindukia, ni yeye. Na hakushikilia utakatifu wake, hakushikilia utukufu wake, Alichukua mfano wa binadamu. Wengi wanashtuka. Tazama, nenda pale, uingie kwenye basi. Ingia kwenye basi, uingie pale umpate member of parliament wako pale. Utashtuka. Na je, uingie pale upate gavana yuko pale. Utashtuka tena zaidi. Na je, uingie pale kwenye matatu, si gavana umpate pale, umpate rais. Rais ameketi pale. Utashtuka tena zaidi. Na si rais, uingie kwenye matatu pale, upate si rais, bali ni mfalme. Rais wa United Nations, rais wa the United States ameketi pale, anangojea gari isonge. Utashtuka tena zaidi. Na je, mbona ushtuki unapoingia kwenye hiyo matatu na uone mwana wa Mungu aliyeumba mbingu na dunia ameketi pale, ameketi pale, aliyekuumba wewe ameketi pale, aliyeumba yule ambaye ameketi kando yako ameketi pale, mwana wa Mungu muumbaji amechukua mfano wa binadamu na hakuingia kwenye matatu, hakuingia kwenye soko, alikufa, alijitolea kufa, akakufa kifo cha mwizi. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wa milele, kwenye msalaba anaibishwa pale kama mwizi. Mbona ushtuki? Mbona ushangai? Umekufa. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asije akapotea, bali apate uzima wa milele. Alimtuma mwana wake, akamtoa kama kafara, akagongomea kifo chake pale. Kifo chake kimewekwa, kifo chako kimewekwa pale kwenye msalaba katika mwili wa huyu Yesu. Amekufa, ameingia kuzimu. Lakini yule anayeingia kuzimu kama amebeba dhambi ni nani? Ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa wafalme, mtakatifu kupindukia, amebarikiwa milele, asiye na uchafu wowote. Kifo kingeshindwa, kifo kilishindwa kummeza. Kifo kimezoea kumeza watu wachafu, watu waliolaaniwa, watu wenye dhambi. Kimemeza sasa maisha. Kifo kimemeza maisha, kifo kimemeza usafi, kifo kimemeza utakatifu, kifo kimemeza baraka, kikatapika, kimetapika huyu aliyebarikiwa. Amefufuka na ametoka kwa watu, na wakashuhudia wakasema, hakika hakika amefufuka, ni yeye, ni yeye. Nakwambia, muulize huyu aliyemwamini Yesu, atakwambia mimi siogopi kwa sababu nishakufa, nishakufa mimi, nishakufa mimi, nimekufa katika Yesu, nimefufuka na yeye. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni kwamba wewe ni kiumbe kipya. Kiumbe kizee kimekufa, kiko pale msalabani, kimegongomewa, kikazikwa, na aliyefufuka ni kiumbe kipya katika Roho Mtakatifu. Siwezi ogopa kitu, nishakufa mimi, niko huru. Hakuna dawa ya hii dunia bila ufufuko.
Na ufufuko uko katika Yesu. Hakuna dawa ila huyu Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu ametutoa hofu ya dhambi. Ni Yesu ametutoa hofu ya mauti. Ni Yesu ametuweka huru kuishi maisha ya kumtukuza. Ni Yesu ametupa uwezo tukitembea kwenye bonde la kivuli cha mauti. Hatuogopi. Hatuogopi. Sisi hatuogopi wale wanaoangamiza mwili. Tunamwogopa yule anaye uwezo wa kuangamiza roho. Tunamwogopa Bwana Mungu. Tunaogopa yule aliyemfufua Yesu. Je, unataka kuhepa kifo? Unataka kuwa huru kutoka hofu yako ya mauti? Unataka kuishi maisha ya uhuru? Mwamini Yesu. Mwamini Yesu leo. Hakuna njia ingine yoyote. Hakuna njia ingine yoyote. Yote ni uongo. Yote inakuelekeza kuzimu. Yote ni Yesu pekee. Ni Yesu pekee. Ni Yesu pekee. Na kuhakikishia leo ni Yesu pekee. Usipomwamini Yesu utakufa katika dhambi zako. Utakufa. Mwamini Yesu leo. Kubali kafara yake leo. Kubali patanisho la Mungu leo. Unganishwa na yeye leo. Upate kumjua Mungu wa kweli. Katika jina lake tukufu ninaomba, ninakulilia, ninaamini. Mungu Baba, tumewalilia hawa watu hapa leo. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako kuu. Okoa watu Baba, wasipotee Baba. Waokoe wengi wanapotea, waokoe wengi wanadanganywa, waokoe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.